Sana. Hii ni pronunciation, matamshi, pronunciation. So we are going to learn how to pronounce words. Katika kutamshwa maneno ya Kiingereza inategemea na herufi za matamshi ambazo zinaitwa phonemes. Lugha ya Kiingereza ina sauti 44, 44 ambapo irabu ziko 20 na consonant ziko 24 according to RP. Yaani RP ni lahaja ambayo wale ambao wanajifunza lugha wanatakiwa waitumie ile kama reference, yani role model ya kujifunza lugha, kwa sababu Kiingereza kinazungumza tofauti tofauti. Kuna Indian English, kuna Tanzanian English, Nigerian English, afu ya hapo American English na British English. Sasa katika British English chenyewe nacho kimegawanyika. Kwa hapo lahaja ambayo ni kama nyenzo kwa yule anayesoma lugha inaitwa RP, yani received pronunciation. Received pronunciation. Kwa sababu hata two English dialect, major English dialect ni American English na British English. Kwa sasa hapa ngoja nikupe tofauti kati ya dialect ya Kiingereza na Kimarekani. Kwa mfano katika misamiati, wakati Kiingereza wanataka kusema want, wale wanasema wana. Want, I want, I wanna. Kwenye matamshi ukitaka useme kwamba labda shut up Kiingereza, yani British, Wamarekani wanasema shut up, shut up, shut up. Umeona? Kwa hapo kuna utofauti wa nini? Wa matamshi kati ya American English na British English. Sasa hapa tunaenda kutamka according to RP, yani kulingana na mwongozo wetu ambao ni RP. Tunatamka baadhi ya maneno. Hiyo Watanzania wengi tunalikosea katika kulitamka. Tunalitamka kama island. Island. Kwa sababu katika Kiingereza kuna diphthong. Diphthong manake ni double vowel sound pronounced at once. Yaani sauti mbili ambazo zinatamkwa kwa mara moja. Kwa hiyo tunasema island. Kwa mtu anaweza akajiuliza why S? Kwa nini S hapa sijaitamka? S ni silent. Kwa hiyo katika word island S is silent. So we do not pronounce. This one is silent letter. Island, island, island. Na hii diphthong tunaitamka kwa pamoja, yani at once. Hatusemi I land, island, island, island. Another word. Hii ni irabu tatu mwishoni kwenye hili neno. Yaani English iko indirect sana tofauti na Kiingereza. Kiswahili ukisema data, Kiingereza ni data. Kwa hiyo Kiingereza kiko direct. Unaweza kusema choir, lakini hili linatamkwa kwaya, kwaya, yani aia, aia. Hii ndio triphthong, yani irabu tatu zinazofuatana kwa pamoja. Pronounced at once, zinatamkwa kwa pamoja. Kwa hiyo this is kwa kwaya, kwaya, kwaya. Hii tunasema juice, juice. Ukiona hii u, lakini ukiona hapa kuna colons mbili, is colon. Maana yake hiyo sasa inakuwa ni long u. Maana yake u ndefu. Kiswahili hatuna u ndefu, lakini Kiingereza tuna u ndefu. Juice, juice, juice. Kwa hiyo sio juice. Juice ni Kiswahili. Au, autumn, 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 autumn. Mtu anaweza kuuliza kwa nini N hatujatamka? Siku zote M na N zikifuatana kwa pamoja ni English, N inakuwa ni silent. Autumn. Neno jingine mfano column, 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 him, him, him. Build, build, build. Hiyo inatamkwa kama build na sio build. Watu tunakosea hapa Tanzania. Na watu wengi wanakosea. Wanasema build, hii ni build. U na e zikifuatana hapa u inakuwa ni silent. Mfano neno jingine kama hili. Kwa nini tuite quit? Quit afu huku tuite build. Hii ni build, build, build. Hii ni o, o. Kwa hiyo go, go. Hii sio go, ni go. Kwa hiyo let's go.
Let's go. Let's go. T plus O tunapata toe. Kwa hiyo A ikikaa mwishoni in English ambayo ni E, we do not pronounce. Kwa hiyo ni toe, toe. Sha, show, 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 glow, glow, show, no. Hii J sawa sawa na ya kimatamshi. Yes. Yes na sio J, sio yes, ni ye, ni yes. Kwa hadi hapo tumemaliza namna ya kutamka maneno kwa leo. Haya. Matamshi haya yameletwa na mwalimu wenu au kipindi hiki kinaandaliwa na mwalimu wenu Chollo Master. Patikana kwa namba za simu 0712048782 kwa WhatsApp. Vile vile nipo kwenye mitandao ya kijamii. Haya, mtandao wa kwanza ni TikTok. TikTok natumia Teacher Chollo Master, Facebook na Solo Cholo Double L, na YouTube pia nipo na channel pale ambayo ni mpya. Kwa hiyo naombeni support, natumia kwa jina la Teacher Chollo Master. Kwa hiyo unaweza ukanini ukanitafuta ili tujifunze zaidi. Bye.